Nadhani utakuwa unaikumbuka hii heka heka ambayo ilitokea maeneo ya Tandika, ambapo kuna mwanaume alifukuzwa na mke wake na nguo zake zikawekwa kwenye viroba, halafu kuna mwanamke mwingine akampokea nguo akaziweka kwenye kabati. Kama nakumbuka vizuri, ilifanyika sherehe ya kutoa nguo kwenye kiroba na kuweka nguo kwenye kabati. Sasa yule mwanaume au yule kijana ambaye ndo alikuwa anafanyiwa hiyo sherehe, jamani, amefariki. Na chanzo cha kifo chake inasemekana kwamba amepigwa mpaka kupoteza maisha. Lakini kijana huyu baada ya ile sherehe ambayo alipokelewa, nguo zikawekwa kabatini na mwanamke mwingine, baadaye walikaa wakaelewana na yule mke wake. Walivyoelewana na yule mke wake akarudi kwa mkewe, kwa sababu mkewe alikuwa mjamzito. Kwa hiyo alirudi na mkewe alijifungua na mtoto ana miezi miwili, na ilikuwa ifanyike sherehe ya shughuli ya mtoto, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya huyu kijana amefariki. Yule mwanamke wake wa kwanza ambaye alimpokea walishindwana, mapenzi yaliisha, kwa hiyo ikabidi arudi kule kule kwa yule ambaye alimwekea nguo kwenye kiroba. Kwa hiyo akarudi kule na maisha mengine yakawa yameendelea. Kiukweli nimesikitika kwa sababu ni kijana mdogo, lakini ndio hivyo amefariki. Hawa ni baadhi ya ndugu zake ambao nimezungumza nao, marafiki ambao walikuwepo eneo la msiba ambapo maziko yake yamefanyika nyumbani kwao Keko.
Jina lake kamili anaitwa Rashidi Saliboko. Ni mtoto wa pili katika familia. Kifo chake mimi jana mida ya saa 11 nilipigiwa simu. Nilipopigiwa simu na mdogo wangu ambaye anamfuata yeye kwamba bana, una taarifa kwamba kaka Rashidi amefariki? Nikamwambia taarifa sina habari. Mbona nikajiuliza kwa nini wampigie wao, mimi sijapata taarifa, mimi maana nakaa Mbagala. Lakini nikaona si bure, nikaja mpaka Keko. Kufika Keko akasema maana huyu bana mwili uko Muhimbili. Mimi nilipofika pale nimeenda mpaka Muhimbili pale nikajielezea. Umeona? Nilipomaliza kujielezea pale akanipeleka mpaka mochwari. Kufika pale mochwari wakataka nithibitishe kweli. Mimi nafungua tukakuta kweli ni yeye. Lakini kwa mujibu wanasema kwamba alifariki juzi, usiku wa kuamkia juzi. Kwa yeye yenyewe anasema kwamba alikuwa na rafiki yake wakagonga, walikuwa na katika ile harakati za kukimbiza pikipiki wakagonga na gari ya mwendo kasi.
Alikuwa anaendesha pikipiki.
Sasa ni kitu ambacho mwenyewe kilinishtusha sana, nikasema haina jinsi. Walikufa ni wawili, mtu na rafiki yake ambaye ile rafiki yake ukimkosa yule huyu umempata, yani pote kama shati na mwendo. Na wote wamekufa kwa pamoja. Umeona? Mmoja anazikwa Mbagala, mwingine tunamzika Keko hapa hapa. Ameacha watoto wawili, mke alikuwa hajaoa, alikuwa anaishi na mtu. Kazaa na mmoja, akaja kuachana naye kazaa na mwingine. Huyu mwingine ndo wa juzi juzi tu hapa, hata miezi miwili hajafika. Taratibu za mazishi tumepanga tunazika leo saa 10, lakini sasa muda kidogo umetupa mkono. Hadi saa 11 tutakuwa tunaenda kuzika. Hapa mwili sasa hivi unatoka msikitini unakuja hapa unasomewa. Tunaenda kuzika Keko Toroli kule. Aisha poa dadangu, ndio hivyo. Alipangalo Mungu huwezi kulipangua. Mbele yake, nyuma yetu.
Marehemu alikuwa shemeji yangu, yani huyu aliofiwa rafiki yangu, yani kama mdogo wangu, kwa tumeishi wote muda mrefu. Mimi nilikuwa nyumbani, kuna mtu akanitumia message rafiki yangu kwamba Mcharo amepata matatizo, amefariki usiku. Mtu tunaishi naye vizuri, yani mtu wangu wa karibu sana, ni shemeji yangu, yani kama ndugu yangu, yani tunaishi vizuri. Mtoto mchanga na mwezi, yani miezi miwili hivi. Hela kwetu ndio tutabidi ndio mtoto wetu tena. Na jinsi.
Mwenyewe maarufu sana walikuwa wanamuita Mcharo. Mwenyewe alikuwa anapenda kujiita Bwana Mcharo, mwenyewe anakuambia yeye anavaa vizuri na nini, yani ilikuwa ni hivyo. Ni kijana ambaye alikuwa na duka lake pia, alikuwa anauza nguo. Ni kijana ambaye anafahamika maeneo ya Temeke Temeke, maarufu kama Mcharo. Kwa hiyo ndo hivyo amefariki. Nimetaka tu niwajuze ambao mlikuwa mmefuatilia ile heka heka yake na mliiona kwamba huyu kijana tena hayupo, ameshatangulia mbele ya haki. Sasa kwa kukukumbushia tu sherehe jinsi ilivyokuwa, unaweza ukaangalia hapo, unaweza ukaangalia kidogo ukaona jinsi mambo yalivyokuwa na utamkumbuka kijana mwenyewe.
Nampenda. Jamani, nguo zangu na kabati.
Njoo uweke nguo kwenye kabati.
Nguo zangu za kiroba kaletea. Hapo nguo mimi hajaletea nguo zangu. Mimi kaletea nguo ambazo za kazini. Tumeona, haya kaletea nguo za kazini, aja kaletea kiroba ndio. Lakini hajantia nguo original.
Kwa nguo zako nyingine zimebaki.
Zimebaki ndio, afuaza nazo. Afu mimi na box na boxer. Na boxer na usema nini?
Mlima.
Bakati nani nini? Kabati mlango mmoja limejaa fulu. Boxer. Mmoja niletea, kamletea boxer tatu ule. Mwafuta anajua bwana. Mimi naitwa MCHARO bwana.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.